Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Nafikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiseke na maradhi mashida nayo yote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe hivi nakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti na yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Tiba sio maneno ndugu yangu, tiba sio maneno mazuri, tiba sio maneno yenye kukupa moyo ama kukupa faraja ama maneno ya kukupa wewe kwamba hii ni tayari hapana. Tiba inataka utaratibu, kanuni, misingi na sheria. Unajua mtaalamu mzuri atakwambia ukweli, yaani hata kupamba pamba akurembe. Tiba inataka mtaalamu, mtu anayejua tiba, sio maneno. Maneno na vitu na kazi ni vitu vitu tofauti. Elimu inshallah huwa sio maneno, elimu huwa ni vitendo. Tuepuke sana dawa za kununua, tuepuke sana dawa za kununua masokoni, minadani, madukani. Dawa haiuzwi. Unakuta dawa inauzwa eti kijiko kimoja shilingi 500. Yaani dawa kaiti katibu uchawi unanunua shilingi 500, inaingia hata akilini kweli? Sasa tuepuke mihemuko ndugu zangu. Tusipofuata utaratibu tutaona tunadanganywa kila siku, wakati tunajidanganya sisi wenyewe akili zetu. Kwa hiyo tusome, tujifunze. Kazi ya tiba ni ngumu sana. Mtu yoyote akikuuliza kazi gani ngumu, mwambie ni kazi ya tiba. Mtu atakwambia kazi ya tiba ni rahisi, huyo muongo, hajui tiba. Inshallah. Sasa ukiwa na kesi, ukiwa unasumbua na kesi nzito, nakupa njia kwa sababu nawapenda sana ndugu zangu, sababu maana ya elimu ni kufundishana. Mwenye kujua hichi basi inshallah nampa mtu cha kweli. Usifate kitu kizuri chepesi ambacho hakina faida, fata kitu kigumu kizuri chenye faida. Unajua Tanzania wengi sana ni wagumu sana kuelewa ukweli. Ukimdanganya anaamini, ukimwambia ukweli huwa haamini. Sasa ukitaka kufunga kesi yoyote, wenye kesi kubwa, hii inatumika kesi kubwa, inshallah. Fanya hivi, chukua nazi tatu. Hizo nazi tatu ukishazipata utazitoboa kule juu kwenye jicho moja. Nazi huwa zina macho. Sasa toboa kila nazi, toboa jicho moja, toa yale maji yote mle ndani, yamwage. Ukishapata nazi zako sasa, andaa vitu hivi. Chukua majani ya njia iliyokufa. Chukua ndege aliyokufa kwenye mtego kakamatwa. Ndege yoyote aliyekufa kwenye mtego akakamatwa, huyo ndege ana siri kubwa sana. Ukishampata huyo ndege, chukua na kamba yake ile, kwa sababu huwaga anategwa na kamba. Yaani na ule mtego uliomkuta kakamatiwa na wenyewe chukua, kwa sababu ndio kizimba kikubwa hicho. Baada ya hapo kuchukua dawa, kuna dawa inaitwa machalika. Hii ni dawa kubwa sana kwenye mambo ya kufunga kesi, ila ina siri kubwa sana kwenye mambo mengi mno. Nitakuja kufundisha dawa hii machalika inshallah. Ina habari nzito sana ndugu zangu. Ni dawa ambayo unaweza usiipate kwa mganga yoyote, lakini ukiipata ni dawa moja hatari sana. Inaingia kwenye kazi konki master, inaingia kwenye kazi ngumu sana. Sasa tunapoambia tusome tiba, maana yake tujifunze vitu kama hivyo. Baada ya hapo, kuchukua hiyo dawa machalika, majani yote hayo ya aina tatu, yani machalika, ukipata majani au mti sawa. Ukipata ndege huyo aliyokufa kwenye mtego na kamba yake na majani ya mwisho njia iliyokufa, vitu vyote hivi viwe unga. Ndege utakata kama kizimba, unachanganya ila kiwe kikavu. Alafu baada ya hapo chukua karatasi, andika manuizi na jina la kesi na walengwa wanaotaka kufunga wewe. Andika, narudia tena, andika manuizi, andika jina la walengwa, andika na jina la kesi, kwa sababu kesi zipo nyingi, kuna ya kubaka, kuna kuiba, kuna kufanya hivi. Kwa hiyo ukiandika tu kesi haitaenda, utajua imeenda kwenye kesi gani. Kwa hiyo andika na kesi yenyewe ikoje, unataka iweje hiyo kesi. Sasa baada ya hapo, ile karatasi utachukua hizo dawa zako utaziweka hapo juu, halafu utafunga na ile kamba ya yule ndege pale ndege alipokamatwa. Yaani ile karatasi baada ya kuweka dawa zako Utachukua ile kamba ambayo ndege alikamatiwa, unafungia hata kama ni kidogo tu, mara moja tu, mradi karatasi ifungwe kama azima. Baada ya hapo unachukua sasa hizo karatasi, hakikisha ziwe tatu, yani hayo mafungo ya hizo dawa ziwe tatu. Baada ya hapo utachukua dawa, kila karatasi moja uliyoifunga dawa tumbukiza kwenye nazi tatu, alafu funga, nyunyuzia na uzi, nyunyuzia na mshumaa pale kwenye tundu la nazi, nyunyuzia mshumaa pale ili pazibe. Baadaye hapo sasa utakwenda nazi ya kwanza, utakwenda mwisho wa ile njia, kwenye njia ile iliyokufa, unachimba shimo, unaizika pale nazi kwa manuizi ya kuzima ya kufa hiyo kesi. Unatoka hapo siku hiyo moja unakwenda makaburini, unachimba kwenye kaburi la zamani kabisa, chimba shimo, zika hiyo nazi kwa manuizi ya kufa. Ukishatoka hapo sasa unakwenda kwenye kichuguu ambacho kilichokufa, unachimba pale. Ukikuta kwenye kuna tundu sawa, ukikuta hakuna tundu chimba kwenye kichuguu kilichokufa, zika pale, nuiza hapo, alafu rudi. Kaa siku tatu, utaleta majibu hapa inshallah. Sheikh Igwee 888, dawa hii ukihitaji ipo inshallah, nimeshaiandaa vizuri kabisa. Machalika ni dawa nzuri sana inshallah, ndugu zangu, tuitafute tuipate original, usidanganywe na mtu. Tafuta kitu kwa mtu unayemwamini, tafuta kitu kwa mtu unayejua huyu anajua tiba, sio maneno. Unajua kuna kujua tiba na maneno. Mtu unamsikia tu unajua huyu anajua tiba, huyu ana maneno. Kwa hiyo inshallah tuepuke mihemuko kwenye elimu ya tiba, haitaki shortcut wala haraka haraka. Tafuta vitu original, vizimba original, tafuta vitu ukiwa na uhakika inshallah.